Tunaona kabisa walevi wanaingia mkanisa na wale wale wenyewe wanaingia mkanisa hawapendi kuwashauri. Ni kukanisa yenyewe tulikuwa kama fasi fulani, mtu mmoja alikuwa na wanawake wawili, lakini wakati alikuwa anaingia mkanisa alikuwa anaketishwa mahali pazuri, mahali pa heshima mkanisa, na kusema huyu ni Mkristo wetu. Kwa sababu gani? Alikuwa na rufaranga lwake. Alikuwa na rufaranga lwake, na wakati wanaenda kuchungulia yani ile visite pastoral walikuwa wanapita kwake, eh? Lakini kwa wajane na mayatima hawatapita. Kila wakati walikuwa wanapita kwake kwa sababu iko na rufaranga lwake. Mungu hazihakiwi. Na Petro anasema hivi, watu wenye kuzihaki wameingia, yani wamekuwa kanisani, wameingia na wanafanya zihaka zao, wakifata tamaa zao za mwili, tamaa zao wanazifata, washarati wanaifata. Lakini tukiona leo usharati na inakuwa kwa hali ya juu kanisani na watu wanaendea mwa hiyo njia, vijana usiseme yani sijue, lakini tupate wapi kijana binti mwenye atakuwa sawa Mariamu mwenye alikuwa bikira? Lakini hata leo vijana wanaume hawajui kama kuna matowashi wanaume, kuna matowashi manake kijana anajichunga mpaka siku ataoa, hakutembea nje, hakutembea ovyo ovyo. Wako wakina Yohana Mbatizaji alibakia, alikuwa kabisa alikuwa tungesema yeye hakujua, hakutembea na mwanamke. Yohane ule mwanafunzi mpendwa, naye hivyo hivyo, na yeye alikufa mzee. Lakini leo watu vijana, adui ametia tamaa ya mwili na inapanda sana. Tunaona watu wanazihaki leo kwa maneno, wanasema wanaamini Mungu lakini ndani ya mioyo yao wanamkataa, matendo yao yanamkataa, wanafanya kinyume ya neno la Mungu. Na wako kanisani.
Amena. Ah.
Ila kwa hiyo tushike neno la Mungu lituongoze ili siku moja tuingie mbinguni. Watu wasizihaki neno la Mungu. Watu wanasema tangia zamani tulikuwa tu, ndio Yuda naye anasema ile mstari wake wa 18, watu wanasema tangia zamani, wako wanasema dunia itaisha, wababu zetu walisema hivyo, lakini dunia iko pale pale na mambo iko ile ile. Lakini wanaoangalia hata wataalamu wanaona kama dunia kwenye inaenda mahali pabaya, vitu viko vinabadilika. Wanasema seme mabadiliko ya tabia nchi, lakini vitu viko vinaenda kumwisho, dunia inaenda kumwisho. Hata nilifata kipindi kimoja katika ya vitu yenyewe vilitokea Israeli mwa hii mwezi wa 8, kuko sauti yenyewe ilisikilika muhewa, sauti ilisikilika, watu walisikia, yani hawakujua ni sauti ya nini, hawakujua ni ya nini, walisikiliza. Mungu amefanya vizuri kwa sababu tunakuwa na mitambo ama tunakuwa na vyombo vya kutupatia habari za mbali. Tuendelee na zaidi tusikie habari za Israeli, kwa sababu unabii nyingi itatimilika Israeli.
Amena.
Mungu abariki neno hili ndogo kwako na kwangu ambao wamelisikia, lakini tubaki katika mapenzi ya Mungu, tusizihaki neno la Mungu.
Amena.
Kuzihaki ni kuchezea neno la Mungu, ni kulizarau. Sema okay, ndio vile wanasema mkimfrasa. Basi tunaenda kuomba Mungu, na yule ambaye amesikia hii neno, ambaye anaweza kutafuta msaada kwa Mungu, taomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaombea hili neno ambayo tumelipata hapa.
Ndiyo Mungu Baba, tunakupa asante kwa neno siku ya leo.
Bwana, utuwezeshe tusiwe watu wa kuzihaki neno lako.
Baba, ndio mkate wa uzima, usihaki,
Neno lako tulishike, lituongoze kwa safari ya kwenda mbinguni.
lituongoze, litusaidie, lituongoze katika safari
Tusimame imara Bwana. Wale wote ambao wanataka kutengeneza maisha yao, Mungu uwasamehe kwa hali yoyote ile ambao wameipitia.
kama sehemu Bwana, utuwezeshe, utusaidie katika yote tuliyopitia, tuliyopa mapenzi yako.
Bwana, uwawezeshe kushinda na washike neno lako.
Siku ya leo tunatia mikononi mwako, utaendelea kutuwezesha na kutuongoza katika jina la Yesu.
Asante kwa sababu uko mwaminifu na utatenda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Amena.
Amina.
Tunakaribisha msimamizi.
Amina.
Karibu. Karibu.
Haleluya.
Amen, amen.
Mungu akubariki ndugu.
Amena.
Kwenye ulipungu.